Karibu tena katika Darasa Huru na Teacher Edo. Ni mimi mwalimu wako kuletea masomo. Nataka niongee na wanandoa, hasa ndoa zile ambazo ziko katika hali ngumu sana. Unakuta mume wako ama mke wako anakuzuia kufikia malengo yako ama makusudio yako ama kumtumikia Mungu. Unakuta ulikuwa unaimba ama ulikuwa unahubiri ama ulikuwa unafanya jambo fulani katika swala fulani la kimungu, alafu unakuta ulipoolewa mambo yote yakawa yamekwama. Nataka nikueleze kwamba ndoa sio njia ya wewe kukupeleka mbinguni. Yaani mke au mume sio njia ya wewe kukupeleka mbinguni, na wala mke wala mume sio mtu atakayekufanya wewe mtakatifu. Hapana. Ndoa kwa mimi ninavyofahamu kama Teacher Edo imeletwa kwa ajili ya kukamilisha tu na kuleta uumbaji wa Mungu. Kuna mambo fulani ambayo Mungu aliyaumba yeye mwenyewe, lakini kuna mambo mengine ambayo sisi binadamu alituachia tuyaumbe. Moja ya vitu ambavyo Mungu aliviweka vije viumbe tena ni ndoa. Kwa mtu anapooa na anapoolewa anafanya vile kwa ajili ya kukamilisha uumbaji wa Mungu. Na ndio maana tunaona kwenye uumbaji wa Mungu ambao unakamilika kupitia ndoa ni watoto. Watoto wanapitia ndoa, kwamba mtoto hawezi akatokea pasipo ndoa. Watu lazima waoane alafu ndo mtoto atokee. Pale tunatimiza tu uumbaji wa Mungu ambao Mungu alikuwa anaendeleza kuumba. Sasa simuona kwamba kumbe ile ni kutimiliza uumbaji wa Mungu, na ndoa ni hapa hapa duniani. Mbinguni ukisoma maandiko iko clear kabisa, imesema kwamba kule hakuna kuoa wala kuolewa. Kwa sisi wa Kristo tunaelewa kabisa kwamba mbinguni hamna kuoa wala kuolewa. Hii ni hadithi ambayo Bwana Yesu aliulizwa na wanafunzi kwamba itakuwaje huko mbinguni siku ya kiyama au mwishoni. Aliwajibu shote akasema kule mbinguni hamna kuoa wala kuolewa. Kwa hiyo umeona kabisa kwamba kumbe huyo mume ama huyo mke ambaye anakuzuia wewe usifikirie malengo, yani usifikie malengo yako, anakuzuia usiende kwa Mungu, anakuzuia usimwabudu Mungu, anakuzuia usimtumikie Mungu. Elewa kabisa yeye atakuwa ni njia ya wewe kukuzibia usimfikie Mungu. Kwa hiyo kuwa makini na ile. Lakini unachotakiwa kujua kwamba ni kusudio la Mungu wewe ufike mbinguni. Sasa njia ipi sahihi ambayo inaweza kukufikisha mbinguni? Ni Yesu Kristo, ambaye yeye ndo njia ya kweli na uzima, na hamna njia nyingine ambayo inaweza kumfikisha kwa Mungu. Kwa hiyo umeona kabisa ndoa sio njia sahihi ya wewe kufikisha Mungu au kukufanya wewe mtakatifu. Ingekuwa hivyo, unaweza kujiuliza swali, vipi watu ambao walikufa kabla hawajaoa? Kuna watoto walizaliwa wakafa pale pale. Ama kuna vijana, kuna watu ambao wamekufa vijana hawajaoa kabisa. Je, hao wameenda wapi? Kama ingekuwa ndoa kwamba ndio inakufikisha mbinguni. Au kwa Wakristo wenzetu watawa, mapadri au masista ambao wao hawaoi wala hawaolewi, wakifa wataenda wapi sasa? Sasa tunaona kwamba ndoa sio njia sahihi ya kupeleka mbinguni. Ile ndoa ni kwa ajili ya kukamilisha wewe hapa, lakini ni kwa ajili ya kukamilisha uumbaji wa Mungu ambao Mungu aliweka ndani yako, ndani ya mke na mume, ili muweze kukamilisha uumbaji ule ambao Mungu aliutaka. Kwa hiyo ubarikiwe sana, na jua utakuwa umejifunza jambo fulani hapo katika swala hili. Ni mimi mwalimu wako Teacher Edo. Mungu akubariki.